Mbakaji, mtumishi mbakaji,
Wewe mbona una kaba wewe?
umebaka hujabaka?
Hata kama nimebaka, mbona una kaba?
Yule binti ulimbaka?
Hebu bana, hebu acha ujinga bana.
Okay, friendly speaking, sawa. Yule binti vipi? Anaweza yale mambo yetu?
Hebu naomba, nimekuita kwa ajili ya kusimamia hiyo kesi. Tumtafute shahidi tujitetee.
Sio kusimamia hiyo kesi. Hiyo kesi unashinda kama mpumbavu. Hiyo ni mambo ya kusimamia tena? Do you have money? Yaani okay, kwa lugha nyepesi, samahani nimetumia Kiingereza.
Era ni nani?
Una fedha?
Nimekwambia hivi, mlete mshahidi.
Au nitumie Kiitaliano? Setelo beleto.
Hebu acha ujinga bana.
Semo.
Huyu naye ni nani sasa?
Eh?
Huyu hapa ni nani?
Mfunga bwana, tuonge, sitaki kumwaga nani kuku kwenye huu mchele wa kutosha. Bwana, wewe sio wa kwanza kubaka. Wamebaka watu wengi sana tu. Jiamini ya jita dada, kumbe kaka tu mbakaji. Sawa. Ila tunaenda kushinda hii kesi.
Hivi mbona sikuelewi zamani? Kwa shahidi gani mpaka tushinde?
Yaani huyu hapa shahidi, huyu hapa bwana. Hebu acha kuzunguka mbuyu. Shahidi huyu hapa. Tunashinda kesi, tunawaweka ndani. Na yule ambaye ulimbaka, sawa, inabidi akupe reward, ima zawadi, kitita cha milioni 10 au akubali kuzaa na wewe kwa hiari. Hivi unajua sheria nikichezesha hapa ibara? Ibara ya 15, ha, shahidi huyu hapa ambaye anasema kwamba kumbe hawakubaka wale, waliobaka ni hao. Anachezesha tu, anaongea maneno kama hayo.
Hebu ngoja bwana. We habari ndugu yangu.
Acha kumuongelesha, acha kumpigisha kelele shahidi, utamlipa hela ya kumuongelesha saizi shahidi.
Huyu anasema hapana, sikilize. Nani ndugu yangu, uko tayari kabisa kusimama mahakamani na kutetea hii kesi, yani kwamba kama shahidi?
Eh.
Yupo tayari kakubali. Na wewe acha.
Hebu acha ujinga bana.
Bwana, huu shahidi kuna hela nyingi, achana na hichi. Hizi tamaa ndogo ndogo acha.
Mbona kama yuko sawa kichwa chake ndugu yangu?
Ni kweli sasa, kwa nini tufiche? Hiyo hayuko sawa. Na hapa nikimchekea mimi RIP. Ni chizi.
Sasa unamletaje mtu chizi aje eh?
Jamani, hivi kesi ya ubakaji tutafute mtu ambaye yuko serious, atakuja atasimama.
Huyo jamaa wewe unafikiri
Ni maana ni miaka zaidi ya 30 kumbaka mwanamke.
sasa huyu ndugu yangu, hebu nisikie. Huyu sasa atakuja
Huyu ndo amekubali, yani nimetafuta watu wote bodaboda wamekataa, watu wa kawaida wamekataa, nikapata huyu hapa chizi.
hajakubali, umemlazimisha kumuingiza kwenye matatizo. Hivi unavyomuona sitamrukia hakimu huyu.
Akimrukia kuna shida gani? Wanarukiwa mashehe, wanarukiwa wachungaji, hadi wanapigwa kofi wakina Mwinyi, sembuse hakimu. Atarukiwa vizuri, ila kikubwa kesi ufanyeje? Ushinde mbele ya mahakama.
Nitashinda kwa staili hii.
Mahakama uing'ate hivi.
Hebu acha ujinga, tutang'atwa na mahakama sisi wote watatu. Mahakama sio kuichukulia ujinga hivyo.
Yaani sio mjinga.
Yaani kumkamata huyu mjinga, umempa koti, umemwogesha aende kama shahidi.
No. No, you are going to win. Sasa blaza, sawa. Nimewaambia watu wengine.
Ungeniambia kama hii kesi huwezi, wewe sio mwanasheria, ni kishoka nilichogundua. Huwezi kumleta mjinga nani zezeta sijui chizi.
Kishoka gani? Huyu ni mwanasheria. Wengine wamekataa.
Sasa unalazimishaje kuwa na shahidi kama amekataa?
Hivi unajua kwa sheria ya kawaida ya Tanzania mtu anayebaka sawa.
Aya, subiri, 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 subiri. Wewe unaenda kunitetea nini mimi?
Nilikula chakula cha nanili yule.
Sio chakula. Ni kama chakula of course, kwa sababu wanaitaga tunda, sometimes wanaitaga tunda. Kwa anaelewa kila kitu.
Hapo tu haelewi ndugu yangu. Hebu kwa hebu
Everything he knows. Okay, sio kwamba alikula tunda, ni alipokonya. Yani alimlazimisha yule binti. Sawa ndugu shahidi. Sawa shahidi, cheki shahidi lilivyo na furaha. Hivi utapata wapi shahidi mwenye tabasamu la hivi? Just imagine. Mtazame tena, hebu muangalie. Piga picha pamoja na shahidi. Hii ni kumbukumbu. Just kumbukumbu, yani to remember that you had a lawyer, lawyer mwaminifu na ukapata shahidi ambaye anajitambua. Piga naye picha pamoja. Kwapa, kwapa, fungua kwapa. Nawe fungua kwapa kwa upendo. Fungua kwapa kwa upendo.
hebu nisikilize. Hebu bwana nisikilize, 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 nisikilize.
Ehe. Mimi hapana, ni wenyewe wawili.
Hebu nisikilize. Hebu nani ndugu shahidi.
Una picha hapo samani, simu nimesahau.
Ndugu shahidi. Ndugu shahidi, ndugu unaniumiza bana.
Simu nimesahau. Na atakutoa roho. Utashinda kesi maana watasema kwamba utashinda.
Hii kesi naona kabisa nitashindia makaburini kwa hii nani.
Kuna shida gani? Umeepuka fedheha, unajifia zako. Unakuwa watu wanaanza kuwacheka wewe.
Bwana. Sawa, sawa. Nitaacha yani wewe ndugu yangu, mimi kwenye kesi kama shahidi mimi sitaki. Wewe endelea na kazi zako.
Wewe umtaki lakini ashakula hela yake. Ko is matter of you to use this opportunity.
Ipi?
Hii hapa.
Hebu bwana na wewe usilekee sura lako. Mtu anakusogezea ni sura hivi kila wakati jamani.
Mashahidi ndo alivyo.
Mashahidi gani bwana ndugu yangu?
Hujakaa na mashahidi uko Malaysia au Kuala Lumpur.
Eh?
Mbona mashahidi wapo? Huyu handsome, huyu mzuri mbona?
Sasa huyo shahidi anakuletea sura hapa ndugu. Bwana usiniangalie ndugu yangu.
Sasa hapa ndo anaenda kuitisha mahakama. Akiangalia hivi mahakama, mahakama inasema ah, hajabaka. Mahakama inasema hajabaka.
Mahakama hiyo.
Kwa
Kwa hii sura yake ndio maana wataitishia mahakama.
Nani tupe hela ya usafiri mnunulie gari.
Yaani hata aibu hauoni.
Nani aibu?
Yaani aibu tu, yaani tutoe hela tununulie gari aje nalo mahakamani.
Nani janja sio ya kwangu, ni kwa ajili ya janja anayesimamia kesi yako kama shahidi.
Huyo. Kwa tu hali ya kawaida unavyomuona ni dogo janja huyo, eti janja.
Hilo dogo alitakagi, anataka kuitwa janja.
Janja. Janja. Janja. Achana na hii mambo. Acha ujinga mtu mzima wewe.
Sikiza, gari la shahidi.
Hebu bana.
Mimi sitaki gari la shahidi.
Lipi?
Hata la milioni 18 tu kape tu ili kakenda pale kwa na ule ustahimilivu kanjua kuna kitu nje, kuna ndinga iko nje. Ona inatoa jasho.
Ili mimi mwenyewe sina gari.
Na wewe unaona tu hapa la usoni. Unajua tu ni usoni.
Mimi sina gari.
Huko tusipopaongelea jasho ndo hatari sasa.
Mimi sina gari. Mimi sina gari.
Ama natembea tu kama vile sijui nimetembea kwenye maji pyaka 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 pyaka.
Sawa.
Kwa nipoze chochote kitu, mkono ufanye nini?
Kitu.
Uingie kinywani afu ukafute vumbi huko. Kwa ufanye.
Janja, uko tayari kupata gari? Acha ujinga, fanya kazi.